بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله: ويعذر في ترك الجمعة والجماعة مريض وخائف ضياع ماله أو ما هو مستحفظ عليه، لأن المشقة اللاحقة بذلك أكثر من بلل الثياب بالمطر الذي هو عذر بالاتفاق. Anasema Sheikh rahimahullah, atapewa udhuru kwa kuacha salatu aljumaa na jamaa mgonjwa. Mgonjwa atapewa udhuru kuacha salatu aljumaa na pia kuacha salatu aljamaa. Wa khaifu dhaya'i malihi, na pia mwenye kuogopa kupotea kwa mali yake. Au ma huwa mustahfadhun alayhi, au kitu ambacho kimehifadhiwa kwake, anaogopa kupotea. Lianna almashaqqata allahiqata bidhalika aktharu min balali thiyabi bilmatar alladhi huwa udhrun bilittifaq, kwa sababu uzito utakaopatikana kwa hayo ni mkubwa zaidi kuliko umajimaji wa nguo au nguo kutota kwa sababu ya mvua, ambayo ndiyo udhuru wa kuacha aljumaa na jamaa kwa itifaki ya maulama. Liqauli Ibn Umar, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yunadi munadihi fi al-lailati al-barida au al-matirati fi as-safar sallu fi rihalikum, akhrajahu. Kwa sababu kwa maneno ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam muadhini wake akiadhini usiku wenye baridi au usiku wenye mvua, fi safar, safarini, sallu fi rihalikum, salini katika nyumba zenu. Walahuma an Ibn Abbas annahu qala limuadhinihi fi yawmin matirin yawma jum'a idha qulta ashhadu anna Muhammadan rasulullah fala taqul hayya ala salah qul sallu fi buyutikum. Pia kwa hadithi waliotoa Bukhari na Muslim kutokana na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ni kwamba alimwambia Mtume, alimwambia muadhini wake katika siku yenye mvua, siku ya Ijumaa, ukisema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, usiseme hayya ala sala, sema salini katika nyumba zenu. Qala fakaanna an-nasa stankaru dhalik, kama kwamba watu walilikana hilo. Faqala fa'alahu man huwa khairun minni. Ibn Abbas akajibu, alilifanya hilo aliyebora zaidi kuliko mimi, yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anamkusudia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa inni karihtu an ukhrijakum fi at-tini wad-dahi, mimi nimechukia kukutoeni nyinyi katika matope na maji maji yale wakati wa mvua. Yaqulu Sheikh Al-Abbad, al-maridhu ma'dhurun fi takhallufihi 'anil jum'ati wal jamaa, mgonjwa amepewa udhuru kuacha kwake kuhudhuria salatul jumaa na sala za jamaa, mgonjwa amepewa udhuru. Qawlihi ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa uwezo wake. Kwa mgonjwa hakalifishi kuja msikitini akasali jamaa hapa kwa sababu ana udhuru wa maradhi mgonjwa. Waliqauli Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, laqad ra'aytuna wama yatakhallafu 'ani salati illa munafiqun qad ulima nifaquhu au marid. Laqad ra'aytuna, tulijiona sisi hawachi sala jamaa isipokuwa mnafiki ambaye umejulikana unafiki wake au mgonjwa. Hawa ndio hawaji katika sala za jamaa, kuonesha kwamba mgonjwa ni maadhur, anapewa udhuru ya kuacha salatul jumaa pia kuacha salatul jamaa. Rawahu Muslimun. Wa amma khaifun dhayaa malihi, Ama mtu mwenye kuogopa kupotea kwa mali yake, au ma huwa mustahfadhun alayhi, au mali ambayo imehifadhiwa kwake, anaogopa akija msikitini mali ile itapotea, fahuwa ma'dhurun, huyu pia anapewa udhuru. Ana mali yake ameishika pale, sala ya jamaa inasaliwa, hawezi kuingia nayo mali yake wala hawezi kuiweka nje. Huwa anaruhusiwa asisali jamaa sababu mali yake itapotea. Lima yukhsha min dhaya'i ma dhukira, kwa hilo linaloogopewa la kupotea hicho kilichotajwa ambayo ni mali yake. Idha tarakahu wa dhahaba ila sala, akiiwacha mali yake na akenda katika sala. Uislamu hausemi hivi kwamba mtu ana mali yake, mizigo yake, mabegi yake hawezi kuingia nayo ndani, msikiti umejaa. Uislamu hausemi kwamba aingie hivi hivi mabegi ayaache kule nje. Salatul Fajr hakuna watu kule nje, mabegi yake yaache nje, aingie ndani ya msikiti. Potelea mbali mabegi yake yaibiwe na mali yake. Uislamu hausemi hivyo. Unanifahamu? Uislamu mnamruhusu huyu, ana udhuru, ametoka safari, ameingia alfajiri, swala inakimbiwa hapo na mabegi yake. Haambiwi kwamba ayaache nje aingie msikitini ya swali. Itachukuliwa, si ndio? Itachukuliwa. Hatuko Maka hapa. Huko Maka pia kuna waizi. Kwa hiyo Uislamu hausemi hivyo, huo unampa udhuru. Uislamu unampa udhuru, achukue mali zake, achukue mabegi yake, ende akaswali nyumbani, kwa sababu ya udhuru huo isije ikapotea mali yake. Walima yahsulu lahu wa huwa fi salah min inshighali alqalbi bima tarakahu, na kwa sababu yatakayopatikana na hali yeye katika swala kushughulika moyo na ile mali aliyoiacha. Ikiwa mabegi yake ataweka nje aingie katika salatu subuhi hapa, hataelewa kitu, mawazo yake yote katika mabegi, si ndio? Mtu unaacha viatu tu pale vya shilingi 200 na una wasiwasi. Je, una mabegi ya mali, utaswali kweli wewe? Itakuwa imamu hamalizi, imamu hamalizi, mali yangu itaibiwa huko nje, hakuna swala tena hapo. Unanifahamu? Walima yahsulu lahu wa huwa fi salah min inshighali alqalbi bima tarakahu, pia kwa sababu yatakayopatikana na hali yuko ndani ya sala ambayo nini, moyo kushughulika na hiyo mali aliyoiacha. Kwa Uislamu unampa udhuru huyo asisali sala ya jamaa kutokana na kuogopea mali yake kupotea. Waqad istadalla Sheikh rahimahullah li'udhrihi biqiyasihi ala al'udhri bilmatari, ametolea dalili Sheikh rahimahullah kwa udhuru huo wa jambo hilo kwa kukisia kwake na udhuru wa mvua. Kama kuna mvua inanyesha, watu wanaruhusiwa kusali nyumbani, wakawacha salatul jumaa na salatul jamaa na hata salatul jumaa kwa sababu ya udhuru wa mvua. Ndio hadithi hii kwamba Mtume amwambia muadhini kwamba aseme sallu fi buyutikum, asiseme hayya ala salah hayya ala falah, aseme sallu fi buyutikum ikiwa kuna mvua, watu hawezi kutoka nyumbani. Uislamu hausemi kwamba waje hivyo hivyo na mvua zao, wakifika hapa nguo haifai kwa maji. Salini nyumbani, sallu fi rihalikum, salini nyumbani katika majumba yenu. Kwa hiyo udhuru huo kuogopea kupotea kwa mali, dalili yake ni hadithi hii ya udhuru wa mvua. Wa hadithu Ibn Umar radhiyallahu anhuma akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ya Ibn Umar akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima. Ile kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yunadi munadihi fi al-lailati al-barida au al-matira fi as-safar sallu fi rihalikum. Wa hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Pia hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ameitoa al-Imam al-Bukhari rahimahumullah na Muslim. Qawluhu wa yukrahu huduru al-masjid liman akala thuman au basalan au khallan min adamiyin litaadhi al-malaikati bidhalik. Ni makruhu pia kuhudhuria msikitini kwa yule aliyekula kitunguu thaum au kitunguu maji Walau khala min adamiyin, mwenye kula kitunguu thaum au kitunguu maji, walau khala min adamiyin, japokuwa kimeepukana na mwanadamu, litaadhi almalaikati bidhalik, kwa sababu ya malaika kuudhika kwa harufu hizo. Malaika wanaudhika na harufu za vitunguu thaum na harufu za vitunguu maji. Kwa hiyo mtu ni udhuru huu wa kwamba asije katika salatul jamaa kama ana harufu ya vitunguu thaum na vitunguu maji. Qala Sheikh Al-Abbad rawa Muslim fi sahihihi عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أكل من هذه البقلة الثوم، وقال مرة من أكل البصل والثوم والكراث فلا يقربن مسجدنا ملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. Mtume anasema atakayekula katika mboga hii thum, kitunguu thaumu. Mara nyingine akasema man akala albasala wathum, mwenye kula kitunguu maji, wathum na kitunguu thaumu, walkurath, fala yaqrabanna masjidana, asikurubie katika msikiti wetu. Atakayekula mboga hizi ambazo zina harufu mbaya asikurubie katika msikiti wetu, kwani malaika wanapata maudhi kwa vile wanavyopata maudhi wanadamu. Vile vile wanadamu wanavyoudhika na harufu mbaya, vile vile malaika wanaudhika na harufu mbaya hizo. Kwa hiyo mwenye harufu mbaya hizo asije msikitini. Hivi ni vitunguu thaumu na vitunguu maji ambavyo ni vitu halali, eh? Si ni vitu halali hivi? Vitu halali kabisa. Bali wengine wanasema ni dawa ya pressure. Lakini hivyo hivyo pamoja na uhalali wake, kwa sababu ya harufu mbaya. Sasa je, sigara? Je, sigara ambayo imeharamishwa, mtu unasujudu hapo, ji harufu la inaitwa sijui sigara gani ile, Roxy sijui na nini sijui, harufu. Baadhi ya misikiti ni hivyo, wavutaji sigara ndio wanaoswali hapo. Sasa ukisujudu ji harufu la sigara. Sasa ikiwa hivi ni vitunguu maji, vitunguu thaumu ni vya halali, mtu ambaye asiingie na harufu mbaya. Je, sigara na miraa? Shanifahamu? Ni aula uharamu mtu kuja na harufu hizo. Qala wa ta'lilu al-man'i min dukhuli al-masjid bita'adhi al-adami au al-malaika yadullu ala anna man kana kadhalik la ya'ti ila al-masjid. Asema sababu ya kukatazwa kuingia msikitini ni kwa sababu wanadamu wanapata maudhi au malaika. Hii inafahamisha kwamba aliyekuwa hivyo asije msikitini. Wa ta'lilu al-man'i min dukhuli al-masjid bita'adhi al-adami au al-malaika, hii kutoa sababu ya kukatazwa kuingia msikitini kwa sababu mwanadamu anaudhika au malaika. Hii inafahamisha kwamba mankana kadhalika, aliyekuwa hivyo na harufu hizo, la yati ila almasjid, asije msikitini. Sawa kana fihi ahadun min bani adama au lam yakun, ni sawa alikuwa yoyote katika wanadamu au lam yakun, au hakuwapo. Sawaun kana fihi, ni sawa alikuwepo hapo msikitini ahadun, yoyote katika wanadamu au hakuwapo yoyote. Ndio pale Sheikh akasema walau khala min adamiyin, japo kuwa msikiti umeepukana na mwanadamu, hakuna mtu yoyote hapa msikitini, ni yeye tu mwenye vitunguu saumu akaingia na harufu mbaya, pia asiingie, sababu malaika wapo na wao wanapata maudhi kwa harufu zile, unafahamu eh? Ndio walau khala min adamiyin, hata kama msikiti huo umeepukana na mwanadamu, hakuna mtu ndani isipokuwa malaika, pia asiingie na harufu mbaya hizo, kwa sababu malaika pia wanaudhika. Ndio sawa kana fihi ahadun min bani adama au lam yakun, sawa katika msikiti kuna yoyote katika wanadamu au hakuwa na yoyote katika wanadamu, maadamu ana harufu mbaya asiingie. Akisema anda kusoma Qur'ani na harufu mbaya hizo, Qur'ani hiyo utaisoma vipi? Katika sunna za kusoma Qur'ani asiwaka. Katika sunna za kusoma Qur'ani ni mtu asome Qur'ani mpaka apige mswaki. Unaona, apige mswaki asome maneno ya Allah. Leo wewe unajiharufu la sigara alafu unashika musahafu unasoma Qur'ani. La. Kwa hiyo asiingie msikitini hata kama hakuna mtu.
Umeelewa? Babu salati ahli al-a'dhar, huu ni mlango wa kuelezea sala za wenye udhuru, sala za wenye udhuru. Qawluhu yajibu an yusalli al-maridhu qa'iman fi fardhin, maneno yake ni lazima mgonjwa asali hali ya kusimama katika sala ya faradhi. Ni lazima an yusalli al-maridhu qa'iman fi fardhin, ni lazima mgonjwa asali hali ya kusimama katika sala ya faradhi. Lihadithi Imrana, salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan fa in lam tastati' fa ala jambin. Kwa hadithi ya Imran, sali hali ya kusimama, usipoweza sali hali ya kukaa, usipoweza fa ala jambin, sali kwa kulala ubavu. Kama mtu anaweza kusimama ni lazima asali kwa kusimama katika sala ya faradhi. Hawezi kusimama basi asali kukaa. Hawezi kukaa asali kwa kulala. Hawezi manake kukaa. Rawahu al-Bukhari. Zada an-Nasa'i fa in lam tastati, usipoweza kulala ubavu, fa mustalqiyan, lala sali hali ya kulala chali. Inaitwa kulala chali ile kulala hivi, si ndio kulala chali? Wayumi ulirukuihi wa sujudihi birasihi ma amkanahu, ataashiria kwa kurukuu kwake na kusujudi kwake kwa kichwa chake vyovyote itakavyomwezekania. Huyo atakayelala anaashiria sasa kwenye rukuu, subhana rabbiyal azim, sasa sujudu, sasa kadha, anaashiria kwa kichwa chake. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum, nikikuamrisheni jambo litekelezeni kiasi cha uwezo wenu, kiasi mnachoweza. Idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum, nikikuamrisheni jambo lifanyeni, litekelezeni kiasi mnachoweza. Kwa hiyo amri ya Mtume lazima itekelezwe kwa vyovyote mtu atakavyoweza. Ndiyo hiyo, kama hawezi kusimama, ambapo ni lazima kwa sala ya faradhi kusimama, ni katika arkan, ni katika nguzo za sala kusali kwa kusimama sala ya faradhi. Hawezi kusimama, asali kukaa. Hawezi kusali kukaa, asali kwa kulala ubavu. Hawezi kulala ubavu, asali kwa kulala chali. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, min ahli al-a'dhari al-marid, katika wenye udhuru ni mgonjwa. Mgonjwa ni katika watu wenye udhuru. Wa huwa yusalli al-fardha ala hasabi qudratihi, huyu mgonjwa atasali sala ya faradhi kwa kiasi cha uwezo wake, kiasi cha uwezo wake. Liqauli Llahi azza wa jalla, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa uwezo wake. Haambiwi kwamba mgonjwa asimame hivyo hivyo, mara ameanguka chini, mara inuka aswali hivyo hivyo. Haambiwi hivyo. Uislamu hausemi hivyo. Ad-dinu yusrun, dini ni nyepesi. Kwa mgonjwa hawezi kusimama, asali kukaa. ولحديث عمران بن حسين رضي الله عنه قال كانت بي بواسير فسألت النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة فقال صل قائما فإن لم تستطع فقاعدا فإن لم تستطع فعلى جنب. رواه البخاري. حديث عمران بن حسين رضي الله عنه anasema nilikuwa nina bawasiri. Bawasiri inajulikana maradhi yale. Kanat bi bawasiru, nilikuwa nina bawasiri. Fasaltu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ani salah, nikamuuliza Mtume sallam kuhusu sala, nitasali vipi? Faqala, Mtume akasema salli qa'iman, sali hali ya kusimama. Fa in lam tastati, usipoweza, faqa'idan, sali hali ya kukaa. Fa in lam tastati, usipoweza kukaa, fa ala jambin, sali hali ya kulala ubavu. Rawahu al-Bukhari. Wa hadithu idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum akhrajahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Nikikuamrisheni jambo litekelezeni kiasi mnachoweza. Lakini wa idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, nikikukatazeni jambo lijiepusheni nalo, liwacheni.
Amri ni lazima kuitekeleza kiasi cha uwezo wa mtu, lakini makatazo hakuna kwamba mtu hawezi kuacha zina, hakuna hiyo. Hakuna kwamba hawezi kuacha sigara, hapana. Umeelewa? Wa idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, nikikukatazeni jambo liwacheni, mjiepushe nalo. Hakuna kuweza na kutoweza katika makatazo. Katika makatazo hakuna mimi siwezi bwana kuacha sigara, hakuna hiyo. Ukivuta unapata madhambi. Siwezi kuacha miraa mimi, hakuna cha kuweza. Katika amri naam. Unaona hii, kama huwezi kusimama swali kwa kukaa, huwezi kukaa swali kula ubavu, huwezi kula ubavu, hii ni amri. Lakini makatazo ni kuyawacha moja kwa moja, hakuna kwamba mtu hawezi au ana khiari, hakuna hiyo katika makatazo. Qauluhu watasihhu salatu fardhin ala rahila waqifatan au saira, inasihi sala ya faradhi juu ya mnyama hali ya kusimama au hali ya kwenda, khashyata taadhin biwahalin wa matar, kwa kuogopea kupata maudhi kwa matope na mvua. Watasihu salatu fardhin ala rahila, inasihi sala ya faradhi juu ya mnyama waqifatan au saira, hali ya kusimama au hali ya kwenda, khashyata taadhin biwahalin wa matar, kwa ajili ya kuogopea maudhi ya matope na matar na mvua. Lihadithi Ya'la ibn Murrah radhiyallahu rawahu at-Tirmidhi wa qala al-amalu alayhi inda ahli al-ilmi, matumizi yako katika hili kwa ahli al-ilmi. Ahli al-ilmi wanatumia jambo hili. Alhadithu au alhadith rawahu at-Tirmidhi wa fi isnadihi majhulani, katika isnadi yake kuna maruwati wawili hawajulikani. Ahaduhuma jahalatu ainin, mmoja wao hajulikani aini yake, wal akharu jahalatu halin, mwingine ni hajulikani hali yake kwamba ni thika au ni dhaifu au kadha. Qala at-Tirmidhi aqibahu wa kadhalika ruwiya an Anas ibn Malik annahu salla fi ma'in wa tinin ala dabbatihi, imepokewa kutoka na Anas ibn Malik as-sahabi al-jalil kwamba alisali katika maji na matope juu ya mnyama wake. Kulikuwa na maji na matope kwa sababu ya mvua, akasali juu ya mnyama wake. Sawa, Sala yoyote. Wal amalu ala hadha inda ahli alilmi, matumizi ya katika jambo hili kwa ahli alilmi wanatumia hivyo. Kama mahali pana matope, yuko safarini au mahali pote pana matope, haiwezekani kushuka na kusali katika matope yale, anaswali juu ya mnyama wake, juu ya gari yake, wala basa bidhalik, na sala ni sahiha. Wabihi yaqulu Ahmadu wa Ishaqu, kwa hilo pia anasema Imamu Ahmad na Ishaq. Waqala ash-Shawkani fi Nail al-Awtar wa thabata dhalika an Anas min fi'lihi, limethubutu hilo kutoka na Anas kwa kitendo chake. Wasahahu Abdul Haqq al-Ishbili wa hasanahu at-Tawzi wa dha'afahu al-Baihaqi. Hii ameidhoofisha al-Imam al-Baihaqi hii fi'li ya Anas. Kwa hiyo ni katika watu wa udhuru huyo ambaye anasafiri juu ya mnyama wake na kuna mvua, kuna matope, hawezi kushuka chini. Ama yule katika gari ya abiria ni udhuru, gari ya abiria haisimami, sawa. Kwa hiyo anaswali vile vile ndani ya gari yake, sawa, gari imeelekea kibla au haikuelekea kibla, sala ni sahiha, sababu yuko safarini. Huwezi kumwambia dereva kidogo ni swali, hakuna basi hilo. Hakuna basi hilo hapa duniani, si hapa Kenya pekee, dunia nzima hakuna basi utakaolisimamisha dereva atakuswali kidogo. Tena baadhi ya watu watakutukana hapo, unaona wasivyo na aibu. Watu wengine ni Waislamu wao, utachelewa, unaona Lakini udhuru, uko safarini, gari ya abiria isimami, ndege haisimami, kuna ndege ikasimama juu ya anga. Sasa unaswali vile vile juu ya ndege, unaswali hivyo hivyo juu ya meli, sala ni sahiha. Qawluhu walmusafiru yaksuru ar-rubaiyata khassa, msafiri atapunguza sala zenye rakaa nne peke yake. Walmusafiru yaksuru ar-rubaiyata khassa, msafiri atapunguza sala zenye rakaa nne peke yake. Sala zenye rakaa nne ni sali rakaa mbili, adhuhur rakaa mbili, asri rakaa mbili, Isha rakaa mbili msafiri. Walahu alfitru fi Ramadhan, pia yajuzu kwa msafiri kufungua katika mchana wa Ramadhani, yajuzu pia kwa msafiri. Wa in tamma biman yalzamuhu liitimamu atamma, lakini huyu huyu msafiri akimfuata ambaye yalzamuhu litmamu, inamlazimu kukamilisha sala, huyu msafiri naye atamma, atakamilisha sala. Wa in itamma biman yalzamuhu litmamu atamma, msafiri huyu akimfuata imamu ambaye inamlazimu kutimiza sala, na yeye msafiri atatimiza sala. Umekwenda Nairobi, umeingia, umekwenda pale sala inasaliwa masjidi gani sijui ile aljami, ukiingia ukimfuata imamu wewe msafiri, imamu anasali raka 4 na wewe usali raka 4. Unanifahamu? Na wewe usali raka 4 zile zile, usisali raka 2 ukatoka. Swali raka 4. Sasa kama una udhuru wa safari utafanya kasri peke yako, jame ile takdim, usali la asri raka 2 utoke. Lakini ukimfuata imamu, imamu anakamilisha na wewe msafiri ukamilishe. Sio usali raka 2 imamu aendelea, wewe watu wa salamu watoka. Hapana. Ndio hii wa in itamma biman yalzamuhu al-itmamu atamma. Walau aqama liqada'i hajatin bila niyyati iqama, hata kama aliishi alikaa pale kwa ajili ya kukidhi haja bila ya nia ya kukaa pale. Wala ya'lamu mata tanqadhi, hajui itamalizika lini huo muda wa kukaa pale. Au habasahu matarun au maradhun, au mvua ilimzuia au maradhi. Qasara abada, atapunguza milele hapa. Walau aqama liqada'i hajatin bila niyati iqama, akenda katika safari zake akaishi pale kwa ajili ya kukidhi haja yake, alikuwa na biashara na kwenda kupeleka kule, lakini bila ya nia ya kukaa pale mwezi mzima, ni kwamba ile biashara ikimalizika tu arudi zake huko Mombasa. Wala ya'lamu mata tanqadhi, hajui itamalizika lini hiyo haja yake, hiyo biashara yake hajui. Au habasahu matarun, au mvua ilimzuia, au maradhun, au maradhi. Qassara abada, huyu atapunguza sala milele. Atasema hapa shekhe rahima hafidhahullah, yadullu liqasri almusafiri arrubaiya qawlu llahi azza wa jalla wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Mkisafiri katika ardhi, Allah anasema mkisafiri katika ardhi si vibaya kwenu kupunguza hizi sala zenye rakaa 4, mkaziswali rakaa mbili mbili. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, mkiogopa kukufitinini hawa waliokufuru. Hii ndiyo aya inayothibitisha sunna hii ya kupunguza sala zenye rakaa 4 ukazisali rakaa mbili mbili. Wa fi sahihi Muslimin an Ya'la ibn Umayya qala qultu li Umar ibn al-Khattab falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Nilimuuliza Umar al-Khattab maana ya aya hii kwamba sio vibaya mkisafiri katika ardhi, si vibaya kwenu kupunguza sala zenye rakaa 4 mkiogopa kukutieni katika fitna hao waliokufuru. Qala faqad amina an-nasu, sasa hivi kuna usalama, watu wana usalama. Faqala ajibtu bima mimma ajibta minhu, mimi nilishangaa na hayo uliyoyashangaa wewe, kwamba je, katika usalama pia watu wapunguze sala. Fasaltu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam an dhalik, anasema nikamuuliza mtume wa Allah sallam hivi. Umar bin Khattab anasema nikamuuliza mtume wa Allah sallam an dhalika, hilo, sababu Allah anasema in khiftum, mkiogopa labda kuna fitna za makafiri watakuvamieni. Sasa ndio huo sahabi huu Ya'la akatia wasiwasi kwamba faqad amina an-nas, sasa hivi watu katika usalama, hakuna fitna za makafiri, pia sala zipunguzwe. Ndio sema hilo mimi nami nimeshangaa hivyo hivyo ulivyoshangaa wewe. Nikamuuliza mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam hilo, faqala, akasema sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaykum faqbalu sadaqatahu, hii ni sadaka Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni sadaka, kwa hiyo ikubalini sadaka yake. Hii ni sadaka, ni ruhusa. Allah amekupeni ruhusa hii, ikubalini ruhusa hiyo ya kupunguza sala safarini, hata kama kuna usalama, hata kama kuna usalama. Umenielewa? Kwa hiyo hii in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru sio sharti ya kupunguza sala, hata kama kuna usalama, maadamu mko safarini. Hii ni udhuru wa kupunguza sala zenye rakaa nne mkazisali rakaa mbili mbili. Mmenielewa vizuri eh? وقصر النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع منذ خرج من المدينة حتى رجع. Dalili nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipunguza sala zenye rakaa nne katika hajjatul wadaa tangu alipotoka Madina mpaka akarejea Madina, anapunguza tu. Katika hadithi imekuja siku 18 Mtume yuko Maka anapunguza swala za rakaa nne, anazisali rakaa mbili. Sio subhi na maghrib, subhi na maghrib hazipunguzwi. Sio ukasali rakaa moja subhi kwa sababu ni msafiri, hakuna hiyo. Kwa ni swala zenye rakaa nne peke yake zinapunguzwa mpaka rakaa mbili. Fa fi sahih al-Bukhari wa Muslim an Anas قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى مكة فكان يصلي ركعتين ركعتين حتى رجعنا إلى المدينة. قلت أقمتم بمكة شيئا؟ قال أقمنا بها 10. ففي صحيح البخاري ومسلم عن أنس قال tulitoka na Mtume صلى الله عليه وسلم kutoka Madina kuelekea Maka, fakana yusalli rak'ataini rak'ataini, akawa Mtume anasali rakaa mbili mbili katika sala zenye rakaa nne, hata rajana ila almadina, mpaka tukarejea Madina. Qultu, nikamuuliza akamtum bimakkata shay'a, je mlikaa kule Maka siku kadhaa? Qala aqamna biha 10, tulikaa siku 10 Maka, tukaa tunapunguza sala za rakaa nne tunazisali rakaa mbili mbili. Kwa hii ni ruhusa kwa msafiri kusali rakaa mbili badala ya nne katika salatu dhuhur na al-asri na isha. Pia walilmusafiri alfitru fi Ramadhan, yajuzu kwa msafiri kufungua katika mchana wa Ramadhan, liqaulihi azza wa jalla faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar, mwenye kushuhudia katika nyinyi mwezi muandamo na aufunge, na ambaye ni mgonjwa au yuko safarini basi afungue, halafu atakuja kuzirudisha siku hizi nyingine baada ya Ramadhani. Qala wa idha tamma almusafiru bimuqimin atamma, msafiri akimfuata muqim mwenye kukaa mjini, msafiri huyu naye atakamilisha raka nne. Ndio ile mtu akiingia msikitini msafiri akiona jamaa anafuata jamaa ile anakamilisha, hasali rakaa mbili akatoka msafiri. Wa idha atamma almusafiru bimuqimin atamma. Fa fi sahihi Muslim عن موسى بن سلمة قال سألت ابن عباس كيف أصلي إذا كنت بمكة إذا لم أصلي مع الإمام. Asema nilimuuliza Musa ibn Salama, nilimuuliza Ibn Abbas radhiallahu anhuma, nisali vipi nikiwa Maka, idha lam usalli ma'a al-imam, nisiposali na imamu mimi peke yangu nisali vipi? Faqala rak'ataini sunnatu Abil Qasim sallallahu alaihi wasallam, sali rakaa mbili, hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa unasali peke yako, ikiwa unasali peke yako sali rakaa mbili. Wa fi musnad al-imam Ahmad bi isnadin hasan anhu qala kunna ma'a ibn Abbas bi Makkah faqultu inna idha kunna ma'akum sallayna arba'a wa idha raja'na ila rihalina sallayna rak'atayn qala tilka sunnatu Abil Qasim sallallahu alayhi wasallam. Asema tulikuwa na Ibn Abbas kule Maka, nikasema sisi tukiwa na nyinyi sallaina arba'an, tunasali nne. Tukiwa na nyinyi mnaoishi hapa Maka tunasali rakaa nne pamoja na imamu. Wa idha raja'na ila rihalina, tukirudi katika nyumba zetu, sallaina rak'atayn, tunasali rakaa mbili. Qala tilka sunnatu Abil Qasim sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndiyo sunna ya Abil Qasim Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Masala mengine, idha aqama almusafiru fi baladin liqada'i hajatin la ya'lamu mata tanqadhi, msafiri akiishi katika mji, akienda au akikaa katika mji kwa ajili ya kutekeleza haja yake fulani, amekwenda na biashara, la ya'lamu mata tanqadhi, hajui haja hiyo itamalizika lini. Walam yanwi iqamatan tazidu ala 4 ayyam, hajanuia kuishi pale siku zaidi ya 4, hajanuia hivyo. Au habasahu maradhun, au maradhi alimzuia, au matarun, au mvua, qasara, atapunguza sala walau talatil mudda, hata kama muda huo utarefuka. Liannahu musafir, sababu bado huyu ni msafiri. Unanielewa? Muda wote sasa atakaokaa pale, biashara yake haijamalizika, wiki 2, wiki 3, wiki 4, mwezi huu, kaweka nia kwamba ikimalizika tu hata siku 2 atarudi zake Mombasa, yuko Nairobi na biashara yake. Huyu atapunguza sala siku zote, sababu hajanuia kuishi kule. Nia yake ni kwamba ikimalizika tu arudi zake huku. Huyu atapunguza sala muda huo wote atakaokuwa kule. Liannahu musafir, sasa bado ni msafiri. Walima jaa an ibn Umara radhiyallahu anhuma fi baqaihi fi Azerbaijan lamma habasahu thalju 6 ashhurin yaksuru salah. Dalili nyingine kwa ilivyokuja kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma alipobakia kule Azerbaijan. Azerbaijan ni kule Sovieti, kule sehemu za Sovieti zile. Lamma habasahu thalju, ilipomzuia theluji, inaitwa nini ile snow? Theluji imemzuia miezi 6, anapunguza sala, hawezi kurudi Madina. Miezi 6 anapunguza sala. Kwa sababu gani? Anangojea ikimalizika tu atarudi zake. Sasa haijamalizika miezi 6, apunguza sala. Rawahu al-Baihaqi fi Sunan, qala al-Albani fi Irwa' al-Ghalil, wa isnaduhu sahihun, isnadi ya hadithi hiyo ni sahih kama qala al-Hafidh fi ad-Diraya, wa huwa ala sharti ash-shaykhain kama naqalahu az-Zailai an an-Nawawi wa aqarrahu, akalithibitisha hilo. Umeelewa masala haya? Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.